Naona mpo katika kilele kikubwa cha furaha kabisa baada ya Berkane kutoa ubingwa kama mmechukua nyinyi vile kombe.
Nadhani sisi kama wanayanga, wana Berkane tunashukuru Mwenyezi Mungu, yale maombi ambayo tulikuwa tunayaomba Mwenyezi Mungu kayasikia na Mwenyezi Mungu kayajalia. Mchezo wa fainali wa pili, mchezo wa jana, Berkane tumechukua kombe letu, tumeondoka nalo. Tumeliona kwa macho, ambao walikuwepo kwa macho wameliona, sisi ambao tunaangalia kwenye TV tuliona kwa macho, limeondoka kwa macho. Sasa hivi ninavyosema lishafika zamani sana. Labda wewe Mula ulikuwa unataka nikuelekeze niongee kuhusu mchezo mzima au tulivyosherehekea au unataka nianzie wapi?
Mtani alikuwa na 100% kuamini kwamba kombe anachukua, lakini hatimaye refa ndio kilio chao kimekuwa kikubwa sana. Refa, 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 sio kitu kingine, sio Ndumba, sio Babu, sio wachezaji.
Mimi nadhani tufike wakati tuangalie kwanza tu katika timu zetu zimecheza vipi. Umeelewa? Kabla hujaanza kwanza kumlaumu mwamuzi, uangalie timu yako imecheza vipi. Katika mchezo wa jana, mimi nafsi yangu nikikuuliza kama mchambuzi au nikikuuliza kama mwandishi, nipe kosa gani ambalo naliona kwamba mwamuzi hili Simba wamenyongwa ili wasipate ushindi. Mimi sijaliona hiyo kosa kwa sababu mimi nimeangalia mpira kuanzia dakika ya kwanza mpaka mpira unakwisha. Labda nikuulize mwenzangu, katika mpira tulivyouangalia mimi na wewe, wewe kipengele gani ambacho natakiwa nikuelezee kwamba kile sawa au sio sawa?
Mimi kama mchambuzi, kama mwandishi, sijaona sehemu ambao kama kuliko kuna tatizo, lakini mashabiki wao wameonekana wakilalamika baada ya kutoka kadi nyekundu.
Ile ni lugha yetu sisi wa Tanzania. Unajua nikwambie kitu kimoja, kuna watu kufananisha kwamba Yanga ilionewa na yule mwamuzi na sisi Simba tuseme tumeonewa na baadhi ya wachambuzi ambao wanaunga mkono hizi kauli. Mimi mechi jana nimeiangalia. Ukiangalia mwamuzi wa jana amechezesha mpira vile ambavyo unavyotakiwa. Sizungumzi kwa sababu mimi ni Yanga, lakini mwamuzi kama angalikosea tunasema mwamuzi afanyeje, amekosea. Kuna tukio gani? Unakuta mchambuzi anakuambia eti ile kadi ya pili ilikuwa amuonye. Kagoma alimuonya mara ngapi? Kabla hajampa kadi ya njano alimuonya kwanza. Kabla hajampa kadi ya njano, kama umeangalia ile mpira alimuonya kwanza. Alivyomuonya akamwacha acheze mpira, akarudia akamuonya, akarudia akampa njano. Umeona? Amekuja kucheza faulu ya pili, mwamuzi ameona faulu akadi ya njano. Kama mchambuzi anavyosema eti angalimuonya tena. Na maana sasa sio makosa, maana wewe haya maoni yako. Kama maoni yale sio kosa. Na maana kama kosa unasema ndio kosa, lakini unasema ile faulu lakini mwamuzi angalifanya tena hekima ya kumuonya. Maana hayo maoni. Kwa mimi binafsi yangu mwamuzi wa jana hakuna sehemu hata moja ambapo naona Simba wameonewa. Kama binadamu labda niambia kwa sehemu kama mbili ambazo mimi niangalia mpira. Ile faulu ambayo alifanyiwa Mutale, baadaye mchezaji wa Berkane akaondoka na mpira akaangushwa, Kapombe akamwangusha, mwamuzi kwa Simba ameacha ile akapiga filimbi. Mpaka ile kocha wa Simba akapewa kadi ya njano. Ile kidogo hata kama mwamuzi pale alibalance upande mmoja au sehemu moja akatoa faulu. Lakini sio sehemu nyingine ambapo mwamuzi jana alikosea.
Wanalalamika goli la Mukwala kwamba wao wanaamini kwamba ni goli halali na sio offside. Kwa mimi ni offside. Mimi mashabiki wa Yanga wote kwa umoja wenu, baada ya kuingia lile goli mlionekana mmenyong'onyea, lakini baada ya maamuzi ya VAR furaha ikarudi.
Mimi ninachosema kwamba baada ya kuingia lile goli hakuna shabiki wa Yanga ambaye alifurahia kwa sababu leo moja kwa moja ni nini goli limeingia. Lakini tunakuja ndio faida ya VAR ile. Alafu VAR ingalitumika hata kule Berkane, Simba alikuwa anakufa 4 Berkane, lakini mwamuzi wa Berkane hakutaka kufuatisha VAR. Lakini jana mwamuzi akakaa akasikiliza. Na ukija kuangalia tena mwenyewe mchambuzi, mwandishi, unaona kabisa kwamba Mukwala anafunga goli akiwa ameotea. Kama unavyolalamika Simba ameonewa katika engo gani? Mimi nasema mbona sisi watu tujifunze katika sehemu gani? Unasema ile mwamuzi Yanga alionea, leo anajua kwamba Yanga alituonea. Sisi Yanga tulifunga goli ambao inatakiwa VAR iamue kwamba lile ni goli. Yule mwamuzi akwenda kwenye VAR. Lakini wakati huo unaona kwamba mwamuzi ndio kawaida yake kutokwenda kwenye VAR kwa sababu hata jana kwenye VAR
Wanasema mstari haujachorwa, ndio wanacholaumu wao, usaidiwe natoka wapi?
kwani kwa mtu ambaye atakayezungumzia lile goli, mtu ambaye ameangalia kwenye TV. Mtu ambaye yuko uwanjani anatakiwa atoke nje ndio akaangalie. Kama mtu ambaye ameangalia mpira kwenye TV afu bado anabishana tu, inaonekana wewe kidogo una matatizo. Kwa sababu baada ya goli kufungwa kila mmoja alijua lile goli. Lakini baada ya kurudia mpira kama unaona kwamba lile sio goli. Sasa ukisema wameonewa, mimi binafsi yangu bana nashindwa kujua hawa ndugu zetu Makolo wameonewa katika lengo gani? Kadi nyekundu si sheria. Faulu si imefanyika. Kutokutoa kadi ya njano ya pili au ya pili si mwamuzi aliamua.
Kwa hiyo maoni kama maoni hatakiwi kulalamikiwa. Mimi naona mwamuzi jana amecheza mpira vizuri. Sio kama kuna mwamuzi amekosea kuna sehemu.
Mmemsamehe madhambi yake yote aliyofanyia South Africa, mmemsamehe kwa furaha, kwa upendo mwamuzi.
Tunarudi kwenye ushabiki, sababu sisi Simba ni watani zetu. Lazima kitu kizuri cha Simba tukipende, kibaya tukisema. Sio nasema hivi, mimi binafsi yangu kwa mwamuzi wa jana amechezesha mpira vile unapotakiwa, na sisi Yanga tunapita humo humo. Tumemsamehe kwa sababu wao kwake ndio iko. Sisi tunapita humo humo, tumemsamehe makosa yake. Lakini mimi binafsi yangu siona kosa la mwamuzi. Sijaliona katika mchezo wa jana. Ila kwa sababu wao wamekamatia kwenye mwamuzi, na sisi Yanga tunasema tumemsamehe, alikuwa South Africa ili wao wazidi kuwakera vizuri. Kwa sababu wamesema wao, huyu mwamuzi Yanga aliwaonea huyu na sisi ametuonea. Mwanzo alikuwa anasema lile sio goli. Jana sasa ametuonea yule mwamuzi. Kwa hiyo tumeona wewe hivyo tunaendelea kama walivyo, wajipange msimu ujao kama anaweza kufika hatua aliyofika, na sidhani kwa sababu huu msimu ulikuwa kidogo walikuwa kwenye shirikisho, tunakwenda klabu bingwa, klabu bingwa kuna bahati nasibu, labda kwa timu ambayo ya kushindana kweli. Kwa hiyo tuone msimu ujao watakuja vipi na sisi tunakuja vipi, tuendelee kuchekana. Sisi tunaimani mwakani tuchukue ndio yenyewe klabu bingwa, watu wote tunaongezea mawe zaidi, labda tufanye jambo mwakani.
Berkane wenyewe hawakushangilia kama mlivyoshangilia nyinyi.
Sisi tulishangilia sasa, tulijua kabisa endapo Makolo anachukua lile kombe, sisi sote hapa singekuwepo sasa hivi. Tuko majumbani na watoto zetu. Sababu ilikuwa balaa. Yaani ilikuwa balaa. Unataka kujua hilo, angalia baada ya kusababisha ile goli, mji ulivyosimama. Ala jembe Simba akachukua ubingwa. Sisi tunakaa wapi? Tumekaa wapi sura zetu? Kwa hiyo dua zilikuwa nyingi, na Mwenyezi Mungu anasema dua ikiwa nyingi anayepokea nyingi. Sisi tumeomba dua Tanzania kama Yanga, Marekani leo nchi nzima wameomba dua ili timu yao ichukue ubingwa. Kwa hiyo dua yetu sisi imeshinda. Kilichobaki walalamike, kombe wamelikosa, wameliona. Maana nasema wanalileta. Wameliona kweli jana hapa wanapita wanaliona, lakini usiku kugusa lile.
Bwana, tumalize na mambo haya mawili.
Niambie.
Kwanza, kuna tukio lilitokea uwanjani la Ngoma pamoja na Kamara.
Ndio.
Walikuwa wamezozana kwa muda mrefu mpaka kurushiana lugha chafu ama makonde kidogo hivi, tulikuwa tumeliona hili tukio. Kwanza limekakaaje? Na la pili, ratiba ilishatoka, watakapochukua kombe, njia watakazopita mpaka kwa hayati Magufuli.
Mimi nadhani kwanza ukizungumza mchezaji baina ya mchezaji, mimi nadhani wanajua wale ambao waliokuwa pale karibu, yule Ngoma alimwambia nini Kamara. Lakini wakati huo kabisa kwamba wachezaji wao wamepoteza nini nidhamu, kwa sababu kama mchezaji mwenzako anakuelekeza wewe, kama umekosea hujakosea, natakiwa mtulie ukaongee nyumbani. Isipokuwa ninachogundua ni kwa mchezaji wao yule amuita Kamara golikipa ajione yeye mkubwa kuliko mwenzake, kwa sababu kama mwenzako anakuelekeza bana, ule mpira inatakiwa utoe, wewe muuleta ndani ndio kalifungwa, wewe una panic, wewe unakuwa una matatizo. Ukweli katika timu ya mwelekezano, unatokea muda unamwelekeza mwenzako, unamgomea. Tushaona mara kadhaa hata Ulaya tunagomeana. Ile nidhamu ya yule mchezaji ambaye ameonyesha jana, ameonyesha moja kwa moja kwamba nidhamu yake iko chini. Ratiba ya kombe nadhani ratiba waliipanga vizuri. Unaona eh? Kwa sababu ratiba mimi nilitumia ile ratiba waliipanga vizuri. Ngoja nikusomee hapa nione kama hiyo jambo litakuja kwenye hiyo ratiba yao. Kwa sababu wanasema tu tucheze, tusicheze mpira wapi? Mdomoni, tucheze mpira uwanjani. Uwanjani ndiko unakochezwa mpira. Ratiba iko wapi na kunipotea tena? Simu
Unaona hiyo inaotafutwa hapo, ujue ni ratiba ya Simba baada ya kuchukua.
ratiba ya Simba ya kombe. Naomba nishikie mic kidogo hapa Fadhili, nishikie mic kidogo. Nataka niangalie ratiba hii ambayo ilipangwa kabla kombe lenyewe halijabebwa. Hebu kutaka kujua kwamba hawa wamekwama. Unapanga ratiba kabla tena nini? Ratiba Simba ilikuwa inasema hivi, Jumatatu. Unaona hapo sio unaona fresh?
Unaonekana posti
Hapo inaonekana fresh. Jumatatu kombe litakwenda Ikulu kwa Rais wa Mwinyi Zanzibar.
ambayo ni leo.
Leo Jumanne litapanda ndege kuelekea Dar es Salaam kufikia Ikulu ya Rais Samia. Sawa eh? Jumanne hiyo hiyo kombe litaelekea makao makuu ya Msimbazi Ilala, sawa eh? Endapo watakesha mkesha mkubwa hapo, sawa eh? Jumatano kombe hilo litaelekea Buguruni na kuelekea Dodoma, hilo kombe la Simba ambao wameliandika kwenye ratiba zao. Alhamisi kombe itaelekea Chamwino, itaelekea Chato kwa hayati Magufuli. Ijumaa hiyo kombe itaelekea Dar es Salaam Na kulipeleka makao makuu ya TFF, unaona, kisha itarejea Msimbazi kusubiri ratiba nyingine. Sasa haya ndio matatizo ambayo
Sasa hilo kwanza tuelewane, hilo kombe gani, la Kafu au la Kisugu?
Kombe la hapa alizungumzia kombe la shirikisho barani Afrika.
Sio lile la Kisugu.
Sio lile la Kisugu. Kisugu si muuni. Wale ameumia Kisugu. Kisugu hajaumia, ila yule mpigaji tu amechukua kombe ni uwanjani jana, hamna kombe pale, umeelewa? Kwa hizo ratiba kama hizi ndio zinatuharibia sisi. Huwezi kupanga ratiba kama ubingwa wa ligi kuu umeshachukua na kumaliza mechi upange ratiba. Wao wanapanga ratiba kwenye makaratasi. Haya ndio matatizo. Na hii ndio inawapa Simba kulalamika mpaka leo kuonekana ameonewa, kwa sababu walipanga vitu ambavyo havipo.
Shukrani sana.
Wacheze mechi ili mradi wapate ushindi, ndio wapange hizi ratiba. Ratiba zao zimewaponza hizi.
Shukrani sana.
Asante, wasalimie.
Naona uko na Mbelekana.
Huyu Mbelekani mwanangu mwenyewe, unajua tumeruka sana jana mpaka saa 8 hapa na Mbelekani wangu hapa.
Shukrani.
Asante.